Dukani ni 1000 na pale kwetu ni 1000. Mafuta ya upako ni chupa ndogo ambayo hata ningeomba hata 50,000 hakuna mtu angeweza kuchukua. Lakini nimeweka 1000 ili kila mtu mpaka wa chini aweze kupata. Kinachofanya kazi ni upako unaoachilia juu ya maji. Sasa mafuta ni ya kawaida, maji ni ya kawaida, upako unatoka kwa mtumishi wa Mungu.
Mafuta ya upako uliyapata wapi wewe? Alafu anakuambia jina la Bwana Yesu ni ulinzi, wakati yeye ana bodyguard. Anakuambia nikikuombea utapata mali, wakati yeye anasema kila sala leta 10,000. Sala inatofautiana, ukitoa milioni 1 sala inapanda kiwango.
Sasa hivi umekuwa sio uvumi tena, ni ukweli unaotikisa ulimwengu wa kiroho Tanzania. Mchungaji maarufu Boniface Mwamposa anayejiita nabii wa karne hii amenaswa tena kwenye tuhuma nzito kuhusu mafuta ya upako. Je, mafuta haya ni ya kiroho kweli au kuna mchezo mzito wa pesa, ushirikina na maigizo? Sasa leo kwenye Bongo Vibe tumekufungulia mlango wa nyuma ya madhabahu. Pointi ya msingi, usiondoke. Cha kufanya, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea baada ya kuwa umesubscribe, ibonyeze na kuchagua chaguo la kwanza kabisa ili usipitwe na story kama hizi ambazo zitakuwa zinakujia katika episode zinazofuata. Sasa kwa walio wengi, Mwamposa ni nabii, mtumishi wa Mungu anayejulikana kwa ibada zenye nguvu. Watu huanguka, watu hulia na hata kuponea kwenye ibada zake. Lakini kwa wengine humchukulia Mwamposa kama ni mfanyabiashara mjanja anayejua kutumia Biblia kutengeneza pesa ndefu sana. Lakini leo hatuzungumzii tu umaarufu wake na tunazungumzia mafuta yake ya upako ambayo yameonekana kuwa na utata mkubwa, ambapo wengine wamekuwa wakiyazungumzia positively na wengine wamekuwa wakiyazungumzia negatively. Sasa mafuta haya huwa yanauzwa kwenye ibada zake. Wengine wanasema kwamba huuzwa hadi shilingi 50,000, wengine hata zaidi, na wengine pia husema kwamba huwa wanapewa bure. Na wanadai kwamba mafuta hayo huponya magonjwa, wengine kufukuza mapepo na kufungua milango ya biashara. Lakini wengine wamekuwa wakidai kwamba haya mafuta yamekuwa kabisa hayafanyi kazi, yani kiufupi ni kama utapeli tu ambao unaendelea. Haya ni maoni ya baadhi ya watu tofauti tofauti, ambapo kama unavyofahamu kila mmoja huaga na uhuru wa kutoa maoni yake. Sasa mmoja wa watu ambao wamekuwa wakizungumza na wamewahi kupata huduma za Mwamposa huwa wanasema mambo mengi sana, ambapo wengi wao huwa wanadai kwamba mafuta mengine hujazwa na perfume na mafuta ya kawaida ya kupikia. Alafu kuna wengine ambao wanasemaga kwamba wafanyakazi eti wa Mwamposa huwa wanalazimishwa kinguvu kununua mafuta. Haya ni maoni ya watu, lakini pia baadhi ya watu wanaodai kupona hupewa maelekezo maalum ya kufeki miujiza. Pia ni moja ya maoni ambayo watu huwa wanatoa. Je, haya ni mapambano ya kiroho au maigizo ya kibongo? Hili ni swali pia ambalo unaweza kuwa unajiuliza. Wataalamu wa dini na wachambuzi wa masuala ya kiroho wanasema kwamba mafanikio ya Mwamposa yamekuwa kwa kasi kubwa sana isiyoelezeka. Lakini pia wanasema kwamba hakuna ushahidi wa kisayansi unaothibitisha kwa mafuta hayo yana uwezo wa kipekee wa kiroho. Je, huu ni mpango wa kiimani au biashara ya kiuchumi? Sasa baadhi ya watu waliotumia mafuta hayo wamelalamika kwamba hawakupata mabadiliko yoyote. Wengine wanadai kwamba waliharibikiwa kabisa kimaisha baada ya kutumia mafuta hayo bila mafanikio. Lakini pia wapo wanaosema kwamba walibarikiwa kweli kweli, na hii sasa imepelekea kuzua utata mtupu, kwa maana kuna wale ambao wanasapoti alafu kuna wale ambao wamekuwa hawasapoti. Swali hapa ni moja tu kwamba umoja usimame wapi? Yaani kiufupi, ipi ni tafsiri sahihi kuhusiana na Mwamposa na mafuta yake? Je, yanatibu au hayatibu? Sasa basi, wewe unafikiriaje kuhusiana na hiki? Mafuta ya upako ya Mwamposa ni baraka halisi au ni scam ya kiroho? Tuandikie maoni yako hapo chini, tutasoma komenti yako, na kama bado hauja subscribe, tunakuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, kwa sababu hapa ndo mahali pekee ambapo utapata stories zote exclusive pamoja na zile ambazo zitafanya siku yako itaenda poa zaidi na kufanya wewe uweze kufahamu ukweli, lakini pia kutuachia maoni yako kutokana na kile ambacho pengine kinaweza kikawa kinaleta utata. Kumbuka hii taarifa haina uthibitisho, bali ni kutokana na maoni ya watu tofauti tofauti, na hatuna haja ya kumchafua mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kwa sababu yeye tunamfahamu kwa namna kama hiyo hapo hivi. Video hii imelenga zaidi kupata maoni ya watu juu ya mtazamo wao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikisemwa na watu tofauti tofauti kuhusiana na mchungaji Mwamposa. Tunamheshimu sana, lakini pia tunaheshimu kazi yake. Hatuna lengo la kuwapotosha waumini kwamba wasiende kwa Mwamposa, lakini kama ni muumini Mwamposa, endelea kwenda kwa Mwamposa. Kama wewe ulikuwa huamini kwa Mwamposa, ni wewe mwenyewe. Lakini video hii ni kupata tu maoni halisi ili mwisho wa siku kuweza kuendeleza uelewa zaidi juu ya pengine huenda ikawa ni kweli lakini watu wanafikiria tofauti, na pengine inaweza ikawa hapana lakini watu wanafikiria tofauti kabisa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video.